Katika taifa la Tanzania, taifa la wakazi milioni 61 na uongozi wa mama Kizimkazi Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilisema leo lazima tufuzu kwenda nusu finali ya CAF Confederation Cup. Leo umeona namna ambavyo tumecheza kwa ubora wa hali ya juu sana, na hatimaye Mungu amesaidia tumeenda.
Yenyewe imetoa jasho yenyewe. Yenyewe imetoa jasho.
Mungu amesaidia tumeenda nusu finali ya CAF Confederation Cup. Na waambie walai, tukutane finali. Hili gari limewaka kwa kikosi hiki, kwa kocha huyu bora, muunganiko wa viongozi wa Simba tulionao sasa hivi wanafanya kazi kushirikiana. Murtaza Mangungu mwenyekiti wetu, Mohamed Dewji Mo, wajumbe wa bodi, Bi Zubeda CEO, wote wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo. Na wao yes, leo umeona tumeweza kulinyoa lile jino ambalo lilikuwa limeshindwa kutoka lile mizizi mirefu. Leo Simba Sports Club imeenda nusu finali, ni rekodi kubwa. Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Royal Fans, Simba Royal Fans, nimeingia kwenye rekodi kubwa ya kuwa mshabiki ambaye nimeshuhudia timu yao kwenda nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mungu anipe nini? Mungu anipe nini?
Hongera sana dokta. Hongera sana dokta. Kwa huu uwanja wa Benjamin Mkapa umeweza kupindua matokeo baada ya kufungwa game ya kwanza. Uwanja wa Mkapa unamaanisha nini kwa timu ya Simba?
Leo tulikuwa uwanja wa Mkapa ni sehemu ya tanuri la moto kwa wapinzani. Simba anapokuwa Benjamin William Mkapa, bwana wakumbusha kidogo tu, uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ulijengwa kwa ajili ya Simba.
Kivipi dokta?
Mwaka 2003 Rais Benjamin William Mkapa, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, wakati anatoka away, anatoka kufanya ziara ya kiserikali nje ya nchi, alitua pale airport wa Nyerere, akawakuta mamilioni ya Watanzania wako pale wanamsubiri. Akauliza wafanyakazi wake, hawa watu gani? Akamwambia hawa ni mashabiki wa Simba, wamekuja kupokea timu yao imemtoa mnyama Zamalek kibingwa wa Afrika mwaka huo kule kombe la CAF Champions League 2003. Rais akasema kumbe mna Watanzania wanaopenda mpira kiasi hiki, basi hawa watu nitawajengea uwanja ili mimi iwe ni fadhila kwao. Huu uwanja ulikuwa uitwe Simba Sports Club Stadium, isipokuwa sababu ya serikali ukaitwa nini? Benjamin William Mkapa. Kwa huu uwanja umejengwa kwa ajili ya Simba, na leo umeona oh yes, kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena, baada ya miaka 93, baada ya miaka 70 tunapeleka timu nusu finali ya CAF Confederation Cup. Nina furaha ya ajabu sana, nimeingia kwenye rekodi. Mwaka 93 nilikuwa mdogo, nilishuhudia Simba ikicheza finali ya CAF uwanja ule pale Uhuru. Mwaka 70 sikuwepo kwa sababu nilikuwa sijazaliwa. Leo imeingia kwenye rekodi. Mtoto wangu nitamsimulia kwamba baba yako nilikuwepo nikimshuhudia Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther, akipiga pigo la dhahabu, golden goal, golden kick ambayo ilipeleka Simba nusu finali ya CAF Confederation Cup. Nami Dr. Mohamed Hamisi nilikuwa niko uwanjani shuhudia mtoto wangu. Kwa hiyo ni rekodi kubwa ambayo vijana wengi hapa tuitamani kuishi. Leo nimeishi.
Bwana Dr. Mo, una cha kuelezea jukuu zako baadaye sasa.
Ninacho kabisa, nitakwenda kuandika documentary kubwa sana, documentary nzuri ambayo vizazi vyangu vizazo, watoto wangu wanaokuja wajukuu, iwe ni sehemu ya kujivunia fahari hii ya klabu ya Simba. Simba Sports Club ni klabu yenye mfano, ni role model wa klabu hapa Tanzania na ukanda huu wa CECAFA, na sisi tunafurahi kwa sababu wenzetu hawamo. Kuanzia kwenye Ghuba ya Uajemi nilikwambia mchana, kuanzia kaskazini Rwanda, Kenya, Ethiopia, Uganda, Burundi, Kongo mpaka Saudi Sudan, haipo timu ambayo imebakia kwenye mashindano zaidi ya Simba peke yake. Sisi peke yetu. Makofi mengi, makofi mengi tafadhali.
Kalkuleta zao zinasoma shilingi ngapi? Kalkuleta zao zinasoma shilingi ngapi sasa hivi? Kalkuleta zao wale jamaa.
Zinasoma sifuri.
Sifuri.